Wadau wa elimu wanaitaka serikali kuhakikisha kuna rasilimali za kutosha na nia ya kisiasa ili kufanikisha utekelezaji wa mfumo wa elimu unaozingatia umahiri CBE. Dan Odongo, ambaye ni miongoni mwa wakuu walimu wa shule za binafsi kwenye kaunti ya Mombasa, amesema Kenya ina sera nzuri za elimu, lakini utekelezaji wake unahitaji uwajibikaji, ufadhili wa kutosha na viongozi kuunga mkono mageuzi hayo. Odongo amesema bila kuweka rasilimali katika maeneo yanayofaa na kudhibiti ufisadi, mageuzi hayo yanaweza kutofikia malengo yaliyokusudiwa.
The government, what it's trying to do with the CBE is that it's trying to come away from the 844 system and emulate the international standard that we already have, that's the Pearson and the Cambridge International Exam, where it focuses mainly on the students. It's not teacher-led, so it's trying to get the child to think creatively and to be more of a critical thinker.
Yes, I can say that the government has various very beautiful policy documents. And we cannot say that the Kenyan government has been sleeping on education. Kenyan government is doing quite a lot. And some of the changes, including the CBE sort of education, it was just trying to align itself with the reality. What I request the stakeholders in the Kenyan government is to have the political goodwill to implement what we have. Because what we have on papers, ladies and gentlemen of the press, dear parents and everyone who is listening, they are very, very, very good. So we need to talk to our leaders to embrace